Mtazamaji wa Global TV, tumefika maeneo ya kwa Nyerere na nimekutana na baadhi ya watu ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine na wanataka kufika kesho kanisani kwenye kanisa letu pendwa la Mlima wa Moto kwa Bishop Rwakatare. Na mmoja kati ya mtu ambaye nimekutana naye ni huyu, nimekutana naye anakula hapa, nikasema ningoja nizungumze naye kidogo. Mambo vipi?
Safi, mambo nije?
Shwari kabisa. Naona unaongeza kitu kidogo mwilini.
Muhimu Mwenyezi Mungu mkubwa.
Eh?
Mkubwa.
Ndio maana unaongeza kitu.
Yaani Mwenyezi Mungu uzima. Uzima ndio muhimu.
Uzima ndio?
Ndio muhimu.
Safi. Unasema unaitwa nani wewe?
Naitwa Filimoni Simon, niko kwenye Biblia, ukinitafuta kwenye Biblia utanipata.
Asante. Filimon ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia sana Biblia na jina lake lipo kwenye Biblia. Kesho bana tuna misa maalum kabisa pale Mlima wa Moto kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha 2020, lakini pia kwa ajili ya kupeana zawadi. Hebu niambie, wewe kwenye misa hii umejiandaje kufika pale Mlima wa Moto Mikocheni B?
Mlima wa Moto sawa, mimi naweza nikafika, lakini kiasi kwamba mimi nasali Anglikana, mimi Mwanglikana.
Sawa, haijalishi ni uko dhehebu gani, kwa sababu unaenda kumshukuru Mungu na pale ni kanisani, unaruhusiwa kufika hata kama ni Muislamu. Kwenda kumshukuru Mungu kanisani ni kawaida tu.
Sawa kabisa, lakini kiasi kwamba sisi tunatakiwa nini? Ni Ukristo, ni Ukristo. Sawa? Haijalishi Muislamu, haijalishi Palexi, Mwanglikana, si nani, wote ni wamoja,
Kwa hiyo kwa sababu sisi wote ni wa, kwa hiyo utafika saa ngapi?
ni wamoja. Kwa hiyo saa 2 saa 3 nitafika.
Utakuwepo pale.
Nitakuwepo pale.
Unawaambiaje watu wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV kwamba kesho utafika?
Na gari zinapita hapa. Gari zinapita hapa. Mwambie dereva atasimama au niwape namba zangu za simu.
Hebu tupe namba zako za simu. Tupe namba zako za simu.
Namba dadangu naye ananichukua. Namba ya simu sasa sitazokutoa kwa sababu kuna watu wengi mimi najulikana mkoani.
Mbona katulia kidogo, au sio bana? Anapata upepo. Habari yako kaka?
Safi tu.
Nimefurahi sana kwa sababu utulivu umeonekana kwamba ni mtu ambaye unajielewa, unajitambua na mama umeamua kutulia kimya, upange maisha vizuri. Bwana, kesho kuna misa maalum kabisa pale kanisa la Mlima wa Moto kwa Bishop Rwakatare kuanzia saa 3 asubuhi. Na misa hii imewekwa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kufika 2020. Unajua Mungu alipenda watu wote tuweze kufika 2020, lakini sisi tumependelewa zaidi. Sasa hebu niambie, wewe unaichukuliaje hii misa?
Hii misa ni nzuri kwa sababu tunamshukuru Mungu. Sisi wote tuliopo ni watu wa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu muhimu.
Kwa nini wewe binafsi utafika saa ngapi? Misa inaanza saa 3 asubuhi.
Saa moja.
Kwa nini utafika saa 1?
Kutokana na shughuli zangu nilizonazo inaniruhusu asubuhi saa 1 kuweza kufika hapo Mikocheni.
Ni mshukuru Mungu kwanza kwa kunifikisha salama katika huu mwaka 2020 mpaka leo nina afya njema, kwa hiyo sitakosa.
Kwa wale ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV Online, unatamani waambie nini kuhusiana na kesho kufika na wewe ufike mapema na wao wafike mapema?
Nawaambia wasikose hiyo siku ya kesho, kwa hiyo wajitahidi kuwahi kufika mapema ili wapate ibada na neno zuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Hebu neno lako zuri lolote unataka kusema kwa ajili ya kumshukuru Mungu kabla ya kufika kanisani siku ya kesho, hebu liseme hapo kuone kupitia Global TV.
Kwanza kabisa neno ambalo nataka kusema kwa kumshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa kunipa pumzi mpaka hii leo napomwona niko hapa. Hilo tu. Rwakatare namchukulia kama mtu tofauti ambaye anamvutia kila mtu amsikilize hata kama asipofika kanisani, kwenye television, yani anafanya vitu ambavyo vinakufanya uhisi kabisa kwamba nipo sehemu tofauti na duniani, na ni mtu ambaye anashawishi kwamba hata kama ulikuwa humpendi Mungu, ulikuwa hupendi mambo ya dini, lakini anakuvuta mpaka unajikuta unatamani kwamba hemu vitu vibaya na vichafu niviache nihamie upande wa pili.
Unamzungumzaje Bishop Rwakatare au unamchukulia ni mtu wa aina gani?
Ni mtu wa pekee sana. Ni mtu wa pekee kwa sababu ni mama wa aina wa pekee. Anawapenda watu, anampenda kila mtu, habagui.
Vipi?
Poa.
Bwana, unaitwa nani?
Ibrahimu.
Ibrahimu. Ibrahimu, unakaa maeneo haya?
Hapa ndo ofisini kwangu, ndo na nyumbani hapa hapa.
Unajua huu ni mwaka 2020. Kuna watu wengi sana wametamani kufika huu mwaka, lakini kiukweli Mwenyezi Mungu labda akupenda wao akafika. Wewe umefika unajua. Kwa maana kuna misa maalum ambayo imeandaliwa pale Mlima wa Moto kwa Bishop Rwakatare Mikocheni B, ambayo misa itaanza saa 3 asubuhi. Unatamani ufike kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu?
Ndio, nitatamani nifike kama nitakuwa na muda.
Utafika saa ngapi?
Kwani misa inaanza saa ngapi?
Misa inaanza saa 3 asubuhi.
Sawa, kama nitakuwa na muda nitafika.
Hebu waambie watu wa Global TV ambao wanakutazama sasa hivi kwamba nitakuwepo kesho kwenye misa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Nitakuwepo kesho kwenye misa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Huyu jamaa anaitwa nani?
Ibrahim.
Ibrahim, upo vizuri sana. Unajua ili mambo yaende ujue lazima Mwenyezi Mungu
Nimemwona ndugu yangu hapa.
Lazima ufike.
Na ndugu yangu sasa atakuwepo.
Lazima.
Basi haina shida.
Basi sawa. Nyimbo gani unaipenda Agosti?
Ule uliokuja mwanzo ule.
Hakuna Mungu kama wewe.
Upi unahitaji? Ule ule wala.
Mtazamaji wa Global TV, na tumetembelea maeneo fulani ya macho na sasa hivi tunaongea na mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambao kesho anashiriki kwenye misa. Mama,
Salama, vipi hali?
unajisikiaje kuwepo hapa?
Mimi
Nimeona una kwenye shughuli zako hapa.
zangu za kila siku.
Sasa kesho kuna misa maalum kabisa kwenye kanisa la Mlima wa Moto pale Mikocheni B kwa Bishop Rwakatare, ambapo kesho tunamshukuru Mungu na kutoa zawadi za 2020. Wewe utashiriki kwenye hii misa?
Mungu akipenda.
Mungu akipenda. Kuanzia saa ngapi
Kuanzia asubuhi saa 1, saa 2.
utakuwepo pale kanisani? Unawaambiaje watumishi wengine wa Mungu?
Naambia na
Mbona uniangalie mama? Au ndio mambo unaogopa yataungulia?
hapana.
Lakini utanyanyuliwa kwa sababu umeamua kufika kanisani, kila kitu kitakuwa sawa. Uongo?
Kweli.
Basi unaitwa nani umesema?
Mimi naitwa Aisha.
Aisha. Unawaambiaje watumishi wa Mungu wengine ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Global TV?
Nawaomba na wao wafike kwenye kanisa kumwomba Mwenyezi Mungu.
Umesema ongea nao hapa, wanakuona hapa. Unasema?
Nawaomba kesho wakaribie kwenye misa Jumapili.
Anawaomba kesho wakaribie kwenye misa siku ya Jumapili pale Mikocheni B, Mlima wa Moto, kwa Bishop Rwakatare na watumishi wa Mungu zaidi ya 12 watahubiri neno la Mungu, kwani Biblia inasema njooni kwangu enyi nyote mnaolemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Ni mmoja kati ya watu ambao watashiriki kesho kwenye misa ambayo itaanza saa 3 asubuhi, misa maalum kabisa kwa ajili ya kupokea na kushukuru kwa Mwenyezi Mungu kufika 2020, lakini pia kupokea zawadi za 2020, ambapo Bishop Rwakatare atakuwepo pale na japo zima la watumishi wa Mungu. Unawaambiaje watazamaji wa Global TV wanaokutazama sasa hivi kuhusiana na misa ya kesho?
Kiukweli tunahitajika kwenda kwa wingi tukasikilize neno la Mungu, kwa sababu ni moja ya imani ya kila binadamu, lakini neno la Mungu ni neno la Mungu, halipaswi kukataliwa kwa kila binadamu. Kwa hiyo kiukweli kwamba lazima twende tukawajibike, na si kwamba lazima tu tukachukue zawadi tu, hapana, na kusikiliza lile neno takatifu la Mungu.
Sawa, umesema unaitwa nani? Misi anasema yeye ni mmoja kati ya watu ambao watashiriki kesho kwenye misa takatifu kabisa ya kushukuru kufika 2020, lakini pia kupokea zawadi za 2020 kupitia Global TV. Endelea kutufuatilia ili uweze kuona kile kinachoendelea kwenye mitaa mbalimbali na wale waumini na watu walioguswa na neno la Mungu wakifika kwenye kanisa la Mlima wa Moto pale Mikocheni B kwa Bishop Rwakatare na watumishi wa Mungu ambao wanakwenda kutunua na neno la Mungu, kwani neno la Mungu linasema njooni kwangu enyi nyote mnaolemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Mimi ni nani nisiende ili niweze kupumzishwa? Basi tukutane kanisani siku ya kesho Jumapili tarehe 19 saa 3 asubuhi. Nimekutana na mtumishi wa Mungu ambaye yuko kwenye pilika pilika, lakini kavutiwa na matangazo akasema ngoja niongee. Yeye ni nani asiongee? Akasema ngoja niongee kidogo niweze kuwahamasisha watu wengine ambao labda hawafahamu kinachoendelea kwenye ulimwengu huu, hususan Dar es Salaam. Kwa maana mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Medi.
Mtumishi Medi. Kesho kuna misa maalum kabisa ya kuweza kushukuru watu kufika 2020, lakini pia ni misa ya kupokea zawadi mbalimbali pale kanisani Mlima wa Moto kwa Bishop Rwakatare Mikocheni B. Umejiandaaje kufika kwenye misa hii?
Muda sasa nikipata nitafika, lakini
Muda yani una maana?
muda mishemishe.
Kuanzia saa 3 asubuhi.
Ikipita huo muda saa 3 asubuhi baada
Utakuwa kama saa 4, saa 5. Sasa hebu waambie watu wanaokutazama sasa hivi kupitia Global TV, wale ambao wanataka kuja, kwa sababu na wewe mimi ni mmoja kati ya watu ambao utashiriki kwenye misa hii. Unataka kuambia nini?
waje kupata neno la Mungu, tumjue Mungu zaidi, tuache maasi. Tunajua mambo sasa hivi mambo magumu, kwa hiyo tumjue Mungu.
Watu waache maasi waje kupata neno la Mungu. Kizuri kutoka kwako ambacho umekisikia kwenye matangazo haya ambacho kimekuvutia zaidi mpaka kinakufanya sasa uweze kusogea kwenye misa siku ya kesho ni kipi?
Ni hilo neno la Mungu.
Niko kwenye bodaboda na mwanangu au vipi bana? Yeye ndo ananipeleka mimi. Hapa ni kwa Nyerere au vipi eh? Bana, mwaka 2020 bana umekuwa ni mwaka wa kipekee kwa sisi ambao tumefika, ni lazima tumshukuru Mungu. Ndio maana imeandaliwa misa maalum kabisa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kuimba na kumsifu, lakini pia kulisikia neno lake la Mungu. Wewe umejiandaaje kumshukuru Mungu?
Swala kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo moja la msingi sana tu. Kama siku ya kesho imeandaliwa hata hivyo, hata mimi mwenyewe inawezekana nikawepo kwa sababu ni haijawahi kutokea. Hii ni mara kama itakuwa hii ni mara yake ya kwanza au ya pili.
Marake?
Ya kwanza au ya pili kufanya kitu kama hichi.
Bishop wa kila mwaka unapofika anafanya kitu kama hiki. Anyway, mwaka huu ndio mwaka wako sasa wa kushiriki. Kama mwaka jana ulikuwa hujashiriki, mwaka huu unashiriki. Misa inaanza saa 3 asubuhi. Saa ngapi?
Sasa kwa sababu huu ni mvutio wa watu wengi, alafu kesho ni siku ya Jumapili, ni siku moja ya ibada. Yaani kesho natakiwa mimi saa 12 niwepo pale.
Mapema yani.
Mapema yani ni wai city.
Yaani why?
City.
Kwa maana unawaambiaje wanaokutazama sasa hivi kupitia Global TV kwamba kesho wafike saa ngapi?
Yaani mimi nikisema mimi si ninafika saa 12, basi wao kama wana uwezo saa 12 kasoro wao itafika, kwa sababu ibada hii ya kipekee.
Sawa. Unasema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Mwinyi.
Shughuli zako ndio hizi za bodaboda au vipi?
Mambo yangu ndio ya boda boda ndugu yangu.
Twende tukamshukuru Mungu, milango ya neema itafunguliwa tu.
Amen, amen.
Asante kwa ushirikiano bro. Kesho watu waje saa ngapi?
Kesho wawahi saa 2 ili wakute ibada saa 3:30.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.